Msingi wangu jumla vitu vyote mifuko na barafu shilingi 4,200. Mimi kwa ajili friji sina, mimi nakuwa nikishafunga maji ndo naenda kununua barafu. Kisha nunua barafu napasua kwenye maji yanakuwa ya baridi ndio nakuwa natembeza. Na mwenyewe lengo langu sio kama nataka kufanya biashara hii ya maji. Ni mwenyewe lengo langu ni kwamba nataka niuze hayo maji ndani ya siku 3. Nikishauza hela yangu nitakayoweka nikapate nani tray hata moja ya mayai, mradi nichemshe mayai nizungushe mtaani. Tray ya mayai yenyewe ni 7,000, ukijumlisha mkaa na chumvi inaweza kufika 8,000. Nachemsha nyumbani ni kutokana hiyo biashara yenyewe ya kuuza mayai ilikuwa ni biashara yangu nilikuwa nauza mwanzo, lakini nilivyoenda nyumbani kwenye msiba wa mama ndo msingi wangu ukakata. Sasa hivi nimerudi ndo sina tena msingi yani. Ndio maana nimeamua tu mwenyewe kuchakalika na kutafuta kazi ili nirudi tena ni kama mwanzo na msingi wangu na biashara yangu yani kama mwanzo. Msingi wangu wa mwanzo niliuza mpaka hadi nilifikisha 42,000. Kwa ajili nilikuwa nauza mayai na mayai yale nilikuwa napata faida 5,000. Kwenye 5,000 ile nilikuwa natoa shilingi 2,000 ya matumizi yangu ya masuala ya kula nini na nini, inabakia shilingi 3,000. 3,000 ile naweka ndani. Nilikuwa na line yangu ya Airtel. Hata niyo ni line yangu yenyewe hapa nilipo ninayo. Mwenyewe ndio nategemea kwa kuweka hela zangu. Nikiuza maji kwa mifuko 100 napata faida ya shilingi 2,000. Hapo nikitoa hela ya kula, hela ya nini ya barafu, nikitoa hela zangu za mahesabu yangu yote inabakia shilingi 2,000 ya kuweka, ambayo ndio yani nategemea niuze hayo maji, afu nikiweka ndani ya siku 3 najua ni 6,000. Nikichukua na 4,000 yangu 200 ya msingi wangu inakuwa shilingi 10,000, inakuwa shilingi 10,200. Napata kwenda kununua tray langu moja la mayai, naanza biashara ya kutembeza mayai.